Yes, bwana, karibu sana mtazamaji wa channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za michezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Na kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unaiona channel hii, ni kwambia usisahau kuweza kushare na wadau mbalimbali ili waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye soka. Lakini kubwa zaidi leo tunaumulika mchezo kati ya Simba dhidi ya KMC, mchezo ambao umeweza kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa, na Simba pamoja na KMC hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuibuka mbabe katika mchezo huo, ikiwa ni mfululizo wa sare tuliweza kushuhudia hapo jana. Simba klabu ya Dar es Young African wakiweza kutoa sare dhidi ya wanalambalamba Azam FC, lakini pia ya leo pia Simba wameweza kutoa sare ile ile ya mabao 2-2, na mabao ya Yanga jana tunakumbuka niliweza kukuletea ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Lakini kwa leo kwa upande wa Simba Sports Club nikwambie tu kwamba mabao ya Simba yameweza kufungwa na Moses Phiri dakika ya 3 ya mchezo, lakini pia kwa upande wa bao la pili limeweza kutiwa kambani na Ayubu Kyombo dakika ya 89, lakini kwa upande wa KMC mabao yao yameweza kutiwa kambani pamoja na Matheo dakika ya 47 kwa uzembe wa mabeki wa Simba, lakini pia dakika ya 57 Makanga naye pia akaweza kurudi pale pale na kuweza kuhakikisha wanamsimbazi wanapata maumivu kwa upande wa pili na kuweza kuibuka na idadi hiyo ya mabao mawili kwa upande wa Simba, lakini pia mabao mawili kwa upande wa kikosi cha KMC. Ni wapi waliweza kufeli KMC? Tunaona kwamba wameweza kufeli kwenye kipindi cha pili kwa kuweza kusababisha madhambi ya mara kwa mara, madhambi ambayo yamekuja kuwagharimu baadaye kwa kuweza kuona bao la pili ile ambalo limekuja kufungwa na Simba la kuweza kuchomoa na kufanya mzani kuwa sawa limefungwa kwa uzembe tu wa baadhi ya mabeki kushindwa kufahamu ni position gani waweze kukaa na kuhakikisha wanaendelea kulinda ushindi ambao wameweza kuulinda kwa kipindi kirefu kweli kweli, lakini ushindi ambao walitakiwa waweze kuibuka nao kwa siku ya leo, lakini ndo hivyo, mpira una matokeo matatu kama wachambuzi mbalimbali wanavyosema. Mpira una matokeo aina ya sare, una matokeo ambayo ni ya kuumiza, ilikuwa inamaanisha matokeo ya kufungwa, lakini pia mpira huu una matokeo ya kushindwa kuchomoa kwenye kile ambacho umekuwa ukikipambania. Kwa hiyo mchezo ndio huo na magoli yameweza kufungwa hivyo. Kuna au nyota ambao nimeweza kukusogezea hapo, na kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba mtu wangu nguvu usiache kuweza kusubscribe, lakini pia ku turn on notification ili mtu wangu kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zikitokea. Bwana, utakuwa una feel kila kitu, taarifa zote kubwa utakuwa wa kwanza kuweza kuzipokea hapa hapa kupitia channel yetu ya PM Online. Bwana, till next time, till we mix again, I go by the name official PMTZ on the 1 and 2.